Mkuu wa Mkoa wa Mara Mheshimiwa Saidi Mtanda ameshiriki katika harambee ya ujenzi wa Kanisa Katoliki Jimbo la Musoma, Parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Nyamiongo, Musoma. Mheshimiwa Mtanda amekuwa mgeni rasmi katika harambee hiyo akiwa anamwakilisha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ambaye ameshindwa kuhudhuria kutokana na kuwa na majukumu mengine. Akizungumza katika harambee hiyo, Mheshimiwa Mtanda amelishukuru Kanisa Katoliki kwa ushirikiano na kwa kuendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwataka waumini waendelee kuliombea taifa pamoja na viongozi wote.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema wakati wote.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo la Bunda, Baba Askofu Masondole, lakini pia natambua kwamba jimbo letu linaongozwa na Baba Askofu Michael Msonganzila ambaye kwa wakati fulani tuliwahi kufanya naye kazi kule Tarime. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu ampe uponyaji na arejee mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo ndugu zangu waamini wote wa Katoliki na wale ambao si wa Katoliki tuliomo humu, niseme kwanza nitangulize shukurani zangu za dhati kabisa kwa Baba Askofu, lakini pia kwa paroko wetu na nyinyi nyote kwa kutupokea vizuri, tena vizuri sana. Asanteni sana. Na mimi ninajua mlichokifanya ni kutimiza wajibu wenu, kwa sababu tunaambiwa upendano wa ndugu na udumu. Msiache kuwapokea wageni, kwa maana kwa kufanya hivyo wako waliwapokea malaika bila wao wenyewe kujua. Kwa hiyo msingenipokea leo vizuri, basi mngekuwa mmefanya jambo ambalo sio sawa sawa. Kwa hiyo mimi ninawashukuruni sana. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Dr. Mpango, kwa kuniamini na kunileta mbele yenu kumwakilisha yeye. Imempendeza Mungu niwe mimi, kwa sababu si lazima ningekuwa mimi. Kwa hiyo ninamshukuru sana Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais yeye alinipa maneno machache sana. Maneno machache wafikishie. Kwanza, kulishukuru Kanisa Katoliki chini ya Baba Askofu kwa jimbo letu hapa, lakini pia kumshukuru Baba Paroko kwa kumwalika katika hafla hii ya leo. Lakini pia ameniambia niombe radhi kwa sababu mlitamani awepo hapa, lakini kutokana na majukumu yake ameshindwa kufika mahala hapa, na amesema basi mkubali mimi nimwakilishe kwa maneno hayo machache. Sasa baada ya salamu hizo za Mheshimiwa Makamu wa Rais, niseme tu kwamba na yeye katika hadhara hii atatoa mchango wake. Lakini kabla sijawasilisha mchango wake kwa Baba Askofu, niseme maneno machache. Kwanza, kulishukuru Kanisa Katoliki na waumini wote, viongozi wa kanisa, kwa namna ambavyo mmekuwa mstari wa mbele kuiombea nchi yetu, na tuendelee kuiombea nchi yetu. Lakini hali kadhalika tuendelee kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuendelee kumwombea rais wetu aendelee kuimarika, aendelee kuliongoza taifa letu kwa haki, aendelee kutuletea maendeleo, lakini pia kusimamia umoja wetu, upendo na mshikamano katika taifa letu. Wananchi wa Musoma, wa mkoa wa Mara, tuendeleeni kuchapa kazi. Tuendeleeni kuchapa kazi. Tunaambiwa kwamba kazi ndiyo msingi wa maisha, kazi pia ndiyo kipimo cha utu. Lakini hata zamani nilikuwa niingia kanisa Katoliki, nilikuwa naona kuna kakibao kameandikwa sala na kazi. Kwa hiyo hapa pia nawasisitiza waamini kuchapa kazi. Kwa hiyo mimi nimalize kwa kusema serikali yetu itaendelea kushirikiana na kanisa Katoliki Kwa kutambua mchango mkubwa sana kwa kanisa Katoliki. Jamani, baada ya maelezo yangu hayo, niseme kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais amenikabidhi kiasi cha shilingi milioni 5 nikiitoe katika harambee hii.
Makofi mengi kwake.
Na mimi kama Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa, pia ninamuunga mkono kwa kutoa shilingi milioni 1. Kwa hiyo ninaomba Baba Askofu nikukabidhi wewe, kwa sababu Chifu Emeka sijaelewa kama hizi pesa zitafika vizuri.
Makofi kwake.